Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Kabla hujakimbilia kunijibu hili swali ya kuwa mtu muhimu katika maisha yako ni wazazi wako, je, umeshawahi fikiria juu ya wale watu ambao wamepoteza wazazi wao? Na maanisha ndugu zetu yatima ambaye ana baba wala mama, lakini wengine hawajapoteza tu wazazi, wamepoteza wazazi wao na wamepoteza maisha mazuri, wanaishi kwa kutangatanga mtaani, mvua yao jua lao, na tumewapa jina, tunawaita watoto wa mitaani. Kwa mfano, nikienda kumuuliza ili swali mtu kama yule ya kuwa ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako, je, unadhani atanijibu ni nani mtu wa muhimu katika maisha yake? Atamtaja nani ya kuwa muhimu katika maisha yake? Mimi naitwa Ivan 17 the one and only. Nataka nikaifanye hii challenge leo hii kwa ndugu zetu wale. Ninacho kidogo nilichojaliwa ambacho nimeona inafaa kurudisha kwao, lakini nikaona nisipeleke hivi hivi. Nikafanya challenge ambayo itaelimisha, lakini pia itaiamsha jamii ya kujua kwamba unapoulizwa ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako, na ukawa fahari kutaja ni wazazi wangu, ukawa fahari kutaja ni mama yangu, ukawa fahari kutaja ni baba yangu. Kuna mtu hapa hapa duniani ana baba hana mama, na mwingine mbaya zaidi yawezekana hajawahi kumuona baba yake wala mama yake. Natoka hapa naenda mtaani kufanya challenge na ndugu zetu wale ambao ni yatima, lakini pia wapo mtaani, maisha yao yamejawa na kiza. Mimi naitwa Ivan 17 the one and only. Nafanya hili kwa kutambua kwamba kila mwanadamu hapa duniani wazazi ndio watu wa muhimu kwanza kwenye maisha yake. Hata mimi ukiniuliza ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako, nitakujibu Mr and Mrs Chanel Nchimbi, ambao unaweza ukaiona picha yao ipo hapa. Nawapenda na wajali na kuwathamini sana katika maisha yangu. Naamini hii ni hali ambayo kila mwanadamu anatamani aipitie, awe na wazazi wake, awasaidie wazazi wake, afurahi na wazazi wake. Lakini kuna ndugu zetu hawajawahi kuwaona hata wazazi wao, ndugu zetu ambao ni yatima. Naenda kufanya hii challenge, lakini naamini mtazamaji ambaye unanisikiliza wakati huu na unanitazama, kuna kitu pia itaamsha moyoni mwako ya kwamba kuna kitu tunaweza tukakifanya kwa ajili ya ndugu zetu. Natoka hapa nifuatilie, naelekea mtaani, naenda kufanya challenge, nikamuulize moja ya hawa ndugu zetu ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako, tuone je atajibu ni nani mtu wa muhimu katika maisha yake. Lakini ninacho kidogo nilichojaliwa, lakini pia na kusii mtazamaji, kama utaguswa na hiki kitu unachokifanya, unaweza ukasupport kwa namna moja ama nyingine, tukafanya kitu kikubwa zaidi, yani tukarudisha kwa mtaa. Nachukua hapa usafiri naelekea pale Ubungo pale. Pale ni Ubungo eh? Jengo la PCCF Tower, PSSF Tower pale, si ndio? Ni PSSF Tower pale. Pale wake kuna ndugu zetu wale wale wanakuaga pale, wanafanya shughuli moja mbili tatu pale. Kwa hiyo naenda pale nitapiga nao story mambo mbalimbali. Wa blaza boda boda. Jengo lile pale shilingi ngapi? Ah, twenzetu basi. Mtazamaji, mimi ndo natoka hapa naelekea pale PSSF Tower. Tuone nini kitatokea. Kwa mfano kwa wale ndugu zetu ambaye amepoteza wazazi wake, na sio kupoteza wazazi, amepoteza hata mwanga wa maisha, yupo mtaani. Ukimuuliza ni nani mtu muhimu katika maisha yako, atajibu ni nani? Atajibu ni nani wa muhimu kwake? Ngoja tuone. Kameramani wangu tuondoke, usizime kamera. Tuondoke, kaa nyuma hapo. Kaa tuondoke. Yeah. E bana mtazamaji, nimeshafika hapa mjengoni PSS Tower, PSS Tower hapa ambapo ndugu zetu wale wanakuwepo. Namtafuta ndugu yetu ambaye sio tu ametoroka nyumbani kiolela, ambaye ana wazazi. Oa, kuna dogo amelala pale, kuna dogo amelala yule pale. Da. Oya, ona ndugu zangu, dogo pale amelala yani. Da.
Wa kameramani sogea mwana. Wadogo. Oa. Ah! Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Brian. Bernard.
Brian.
Ndio.
Kwa nini umelala hapa?
Na njaa.
Una njaa?
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Ah. Nyumbani kabisa hapa.
Njombe.
Njombe.
Ndio.
Kwa umetoka Njombe upo Dar es Salaam?
Ndio.
Una muda gani Dar es Salaam?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Ni nini ambacho kilikufanya uondoke nyumbani mpaka uwepo hapa?
Njaa, wazazi wangu pia walikufa, baba na mama.
Wazazi baba na mama wote walifariki?
Ndio, ndugu akanikataa, nikaamua nije Dar.
Yaani ndugu alikukataa kwa sababu zipi?
Sijajua mimi baba na mama walivyokufa, nikashangaa, nikaenda kwa mjomba ananifukuza, kwa shangazi ananifukuza, nikaamua niondoke, nikaja Dar.
Kwa una miaka miwili upo mtaani?
Ndio.
Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako?
Kevi, rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Kwa sasa hivi?
Ndio.
Lakini kama wazazi wangekuwepo manake ni wazazi.
Ndio.
Rafiki yako anaitwa nani?
Kevi.
Kevi.
Ndio.
Yeye anakaa wapi?
Anakaa Singida.
Singida, kwa hiyo yupo Singida?
Ah, amelala hapo.
Na yeye yupo hapa hapa mtaani?
Eh.
Lakini kwao Singida.
Eh.
Kwa nini unasema Kevin ni mtu wa muhimu katika maisha yako? Anakusaidia kwa vitu gani yani?
Vitu vingi, kwa sababu yeye ndo rafiki yangu, nikiwa na njaa ananinunulia msosi. Eh.
Lakini na yeye ni kama wewe yupo hapa.
Ndio.
Mtazamaji, wakati nafika tu Mungu si Asumani, nikakutana na huyu kijana amelala hapa. Hana baba, hana mama. Kwao kabisa ni Njombe. Unaitwa?
Brian.
Anaitwa Brian. Akupenda kulala hapa. Hebu fikiria wewe wakati huu ambao unanitazama, ungekuwa ndo umelala hapa na jua hili lilivyo kali. Nataka nikuulize swali moja Brian.
Ndio.
Unaamini tukienda kwa Kevi tukamwambia jambo lolote linalohusiana na wewe, kwa mfano umekamatwa na polisi, umekamatwa wizi, hawezi kukukataa?
Hawezi kunikataa.
Hawezi kukukana?
Hawezi kunikana.
Unaamini rafiki wa kweli?
Naamini rafiki wa kweli.
Kabisa?
Kabisa.
Atakuwa amelala maeneo gani sasa?
Yupo hapo.
Amelala hapo?
Eh.
Mtazamaji, mimi nimekuja hapa kwa kidogo nilichojaliwa ni share na ndugu zangu, lakini nikaona tufanye challenge ili wewe ambao unanitazama upate kujua kwamba kama umejaliwa wazazi, sio kila mtu ampata bahati hiyo. Nikaona nifanye nao challenge ambayo itaenda kuamsha jamii, ili mradi kama mtu yote atawiwa tuweze kuwasaidia hawa vijana. Ujala tangu lini?
Tangia jana.
Tangu jana.
Ndio.
Sasa hivi ni saa 11 jioni. Kijana anasema hajala tangu jana. Inasikitisha sana. Sikia sasa, mimi nataka tuende kwa yule rafiki yako nikafanya naye challenge. Kwa hiyo nielekeze amelala maeneo gani, ili mradi nikienda pale asije akajua ya kwamba ni challenge.
Sawa. Wewe
Eh?
Umeona, weka t-shirt hapo.
Ah, yule pale? Ah, ni alosimama wala chini.
Aliyolala chini.
Kwa nini sasa kulala mwenzako akaja kulala huko?
Ah, mimi nimeamua tu nilale hapo.
Sasa wewe nisubiri hapa hapa. Kameramani, mimi nao tunaenda kule, tunaenda kumwambia yule rafiki yake huyu Kevi kwamba Brian amekamatwa wizi, tuone nini kitatokea. Lakini lengo ni kuwasaidia hawa ndugu zetu, lengo ni kuiambia jamii kwamba kuna watu wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo hapa kaa hapo hapo kwanza, kaa hapo hapo. Anajua kwamba amelala hapa hajui?
Hajui.
Hajui.
Eh.
Sawa, nihifadhi picha yangu inishikie. Tupite kwa huku cameraman. Mimi naficha kamera ili asije akajua. Naficha nini mic hii. Kwamba vipi kaka? Unyama mwanangu.
Wa Kevin ndo yupi hapa? Oe. Oe. Amka amka amka. Vipi kama kaka?
Kama kawaida.
Unamfahamu Brian?
Brian ndio.
Ni nani yako?
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Ndio.
Sawa. Nataka kujua tabia za Brian kwa ufupi, kwa sababu mchana huu amekamatwa wizi eneo hili hili. Ameanza lini tabia za wizi?
Amna, Brian waga sio mwizi blaza, itakuwa naongea uongo.
Una uhakika?
Na uhakika.
Wa washikaji, Brian sio mwizi? Wewe Brian ni nani yako?
Brian msela wangu kabisa, yani rafiki yangu sana.
Amewahi kusaidia kitu chochote kwenye maisha yako?
Kunisaidia ananisaidiaga mara kibao nikiwa sielewi msosi nini, mazingira nini, tunaishi naye fresh.
Lakini wote mpo hapa hapa?
Ndio.
Sawa, wewe uko hapa kwa muda gani hapa mtaani?
Mtaani kitambo.
Kama miaka mingapi?
Sasa hivi namaliza mwaka, ila nishakujaga toka kitambo, toka 2018.
Sawa, kitu gani ambacho kilikufanya uje mtaani? Yaani kwa nini wazazi wanaishi wapi? Kwa nini uliondoka nyumbani?
Mazingira magumu nyumbani yani ndio maana yani nateseka tu, nikaona niamue.
Ila baba na mama wapo?
Baba na mama? Hamna.
Wako wapi?
Baba sijui yani baba yuko wapi yani, baba ndo sijamuona yani toka mdogo.
Mama?
Sijui.
Hujui yani kivipi? Yani sijakuelewa.
Yani mimi nimejikuta tu kwa mjomba, naishi kwa mjomba.
Mjomba yupo wapi?
Mjomba Dodoma.
Da. Eh bana, rafiki yako sio mwizi bana. Tulikuwa tu kwenye challenge. Wa Brian. Njoo njoo njoo. Sio mwizi bwana, au sio?
Yeah.
Sio kafikiria kama ni mwizi, hapana.
Live brother.
Wa mwanao inaonyesha anakukubali sana eh?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Wa mwana simama basi, najua ile inawezekana una njaa au vipi, ushapiga menyu?
Sielewi brother, ni hapa toka chai asubuhi, yani sielewi na ubao kinyama.
Wa vipi mwana?
Fresh basi.
Au uelewi?
Sielewi brother, sijakinda.
Sawa, nini ambacho nawe kilipia kulikufanya uje mtaani?
Mimi niamua kuja kutafuta.
Kutafuta maisha?
Eh.
Sawa bwana. Kwa hiyo mwanangu huyu ni mwanao kweli kweli.
Ndio, mwanangu kweli kweli.
Kwa shida na raha.
Ndio.
Hawezi kukukataa.
Ndio.
Eh bana, nilikuwa na wanangu hapa. Huyu na huyu ni mtu na mshikaji wake, wanakubaliana sana. Wanasapotiana sana, lakini pia maisha yao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wanasaidiana. Ni nani mtu muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, ndugu zako, rafiki zako? Hawa washikaji wana kwa wana wenyewe walishapoteza ndugu, jamaa na marafiki. Wao wenyewe wamekuwa ndo wanasaidiana katika maisha hapa na pale. Mimi naitwa Ivan 17 the one and only. Nilikuwa na wanangu hawa hapa kupiga nao story. Make sure kama una chochote cha kuwasupport wako hapa mjengoni PSSF Tower. Lakini ukihitaji kumpata au kumsaidia yoyote kati yao, ni cheki mimi hapa, nitakuleta mpaka hapa ili uweze kuwapa msaada wa vitu mbalimbali.